Hichi kinachoendelea sasa hivi baina ya Mbosso, Diamond na mwenyewe Baba Levo hakijaanza kwa Mbosso peke yake. Hichi kimeanza tangia kwa Harmonize, Konde Boy. Hili swala limekuja likatokea tena kwa Rayvanny Chui. Hili swala watu hawajui limekuja kutokea mpaka kwa Mavoko. Watu hawajui hili swala limekuja kutokea mpaka kwa huyu Lavalava. Lakini watu hawajui. Watu hawajui, lakini uhalisia, lakini kwamba huyu Baba Levo ni mtu wa kuchonganisha sana, kuchonganisha baina ya hawa wasanii wataja na Diamond Platnumz ambao ni bosi wao wa zamani.
Unadhani kwa nini Baba Levo imekuwa kipindi ambavyo watu wanajaribu sasa kumchana kwamba inakuwaje? Mbosso alijaribu kusema ya kwamba unachokizungumza kuna uwezekano ya kwamba tutaamini sasa, tutaanza kuamini ya kwamba unavyovizungumza Diamond atakuwa anahusika kwa sababu ni mtu wako wa karibu mno. Mkienda kutembea nje ya nchi unakuwa naye, kwenye mambo mengine unakuwa naye. Watakuwa waseme kwamba huenda Baba Levo anatumwa na Platnumz Simba.
Yaani hilo sio inawezekana. Yaani hilo ni 100% anatumwa, kwa sababu siku zote unapoongea WCB, WCB ni taasisi, ni taasisi, ni lebo ya music, lebo kubwa sana Afrika. Hiyo linafahamika. Sasa basi katika lebo au taasisi ya WCB yupo CEO wake ni Diamond Platnumz, hakuna siyojua. Pia msemaji wao mkuu tuseme ni Baba Levo. Watu wengi wanamuona Baba Levo kama ni chawa, lakini pia ni mtu muhimu sana katika kampuni ya WCB. Na Baba Levo siku zote hawezi peke yake akawa ajilipokea. Ingekuwa kila anachokisema au masakata yote ambayo yanaendelea hata sasa hivi, ingekuwa anatoka nje ya mipaka, Diamond Platnumz angemkanya, bana bwana, unachokifanya sio sahihi. Kwa nini hamkanyi? Na kwa nini kinatokea mara kwa mara? Kwa sababu Diamond Platnumz anahusika kwa 100%. Na mimi naweza nikathibitisha au nikasema kwamba anamtuma Baba Levo aongee kile anachokiongea au afanye anayoyafanya kwa 100%. Yaani hiyo sio kwamba anahisi, yani hiyo ipo hivyo. Diamond Platnumz anahusika kwa 100%, hakuna atakapokwepa, hakuna. Hii lawama hawezi akaiepuka hata siku moja.
Anakuambia husiki. Okay, Platnumz juzi akakwambia kwamba hahusiki na hajawahi kumtuma mtu yoyote amzungumzie maisha yake.
Hebu nisikilize. Baba Levo na Diamond, yani sehemu ambayo wanatengana ni muda wa kulala peke yake. Yaani muda wa kulala. Ni kweli kabisa Diamond Platnumz analala kwake, Baba Levo atalala sehemu ya kwake. Asubuhi akiamka, salamu ya kwanza lazima wakutane sehemu moja. Diamond ameenda Ulaya, ameenda Mwanza, ameenda Kigoma, Baba Levo yupo nyuma. Yaani yupo naye kulia kushoto. Kwenye chakula, iwe chai ya asubuhi, chakula cha mchana mpaka chakula cha usiku. Diamond hapa, Baba Levo hapa. Sehemu yoyote ambayo utamwona Diamond na Baba Levo yupo pembeni yake. Sehemu yoyote, sehemu mbili tu pekee ambazo zinawatenganisha. Chooni sehemu kujisaidia na kulala basi. Lakini sehemu yote lazima mkute Baba Levo na Diamond wako pamoja. Sasa utasema vipi kwamba husiki? Kwa maana sometimes anaongea labda media zimemfuata Baba Levo, anaongea yale maneno yake. Umeelewa? Utakuta Diamond yuko pembeni, anasikia. Kwa nini anaruhusu yale maneno ya postiwe? Kwa nini? Na kama labda sehemu nyingine hayupo pembeni yake anasikia. Haoni kinachoendelea mitandaoni kwa Baba Levo anaongea vitu ambavyo ni utumbo. Haoni. Kwa nini asikemee? Ndio maana nikasema uwezo ukaepusha hili. Hizi lawama Baba Levo mwenyewe amezoea, na pia Diamond Platnumz pia mwenyewe amechangia kwa asilimia kubwa sana.
Mbosso anakuambia kwamba sio kusema tu kwamba umempiga marufuku asizungumze, bali mbona anavyoposti vitu vyake kwenye Instagram unaenda kumchekea? Wewe ndio mtu pekee ambaye unatakiwa umwambie sitaki, sitaki uwazungumzie wasanii kwa kutaja jina langu. Mbosso anamwambia kwamba Diamond anaizungumzia kinafiki, lakini akiposti kwenye peji yake Baba Levo, Diamond anaenda kuweka comment ya kucheka, na maana kwamba anayafurahikia yale ambayo Baba Levo huwa anayazungumza kuhusiana na wasanii wenzie.
Unajua mimi napatwa na ghadhabu sana, yani kwamba hili sakata sasa hivi lilipofikia ni sehemu mbaya. Alafu Diamond yeye ndo anataka kujitoa katika huu mtego au anataka kujitoa katika hili sakata. Huwa anapata ghadhabu sana, sikufichi ndugu mwandishi. Na hii inaleta tafsiri gani? Sasa hivi Diamond anatumia nguvu kubwa sana kujitetea na kuwa anataka aaminishe kwa Watanzania au kwa mashabiki zake au kwa wadau wengi wa muziki na wadau wote ambao wanamfuatilia Diamond na Baba Levo au wasanii wa Tanzania hasa hapa Bongo.
Anataka ajitoe katika huu mtihani au katika hii changamoto ambayo ipo sasa hivi, kashachelewa. Nikwambie kitu kimoja na kukumbusha. Unajua hii swala lilitokea kwa Harmonize. Watu wengi wakaongea sana, akakaa kimya. Hili swala likatokea tena kwa Rich Mavoko, watu wengi wakaongea. Baba Levo pia akaongea upumbavu wake, kwa sababu anaweza kusema upumbavu, akakaa kimya. Ikatokea tena kwa msanii mwingine Rayvanny, akakaa kimya. Sasa leo hii maskini ya Mungu limekuja kutokea msanii ambaye ndo tuseme sasa hivi ndo alikuwa anaiokoa WCB. Katika wasanii wote baada ya kutoka Harmonize, baada ya kutoka Rayvanny, Rich Mavoko ndo kangatuka mapema kabisa. Msanii tegemeza kwa anategemewa ni Mbosso kwa kila kitu pale, kuhusu kusaidia kuandika tungo mbalimbali za muziki wao, pia maarifa mengi, pia hata lebo yenyewe kuikuza, walikuwa wanamtegemea sana Mbosso. Sasa hivi Mbosso kangatuka, maskini ya Mungu, yule mtoto Mbosso, yani katika watu ambao wenye respect na heshima, yani huwezi ukasikia skendo mbaya yote kwake anamzungumzia mtu vibaya, na sio mwongeaji sana Mbosso. Inafikia tu mpaka anaongea leo hii kwamba hichi ninachokiona sio sawa. Na ndio maana Diamond anataka kutumia nguvu kubwa kuaminisha watu kwamba yeye hahusiki, kwa sababu anaona watu changamoto ilitokea nyuma. Sawa. Kwa hiyo yeye atakajitoe baada ya Mbosso sasa hivi kuona mbona sasa inapofikia mpaka mimi. Kwa hiyo Diamond atakajitoe katika hii changamoto, lakini kashachelewa. Yaani ukweli ushajulikana. Na mimi naweza kusema kwamba hii haiwezi akajinasua, kwa sababu hili swala limeanzia tangia zamani, wasanii Harmonize, Rayvanny, kila Rich Mavoko wote inafahamika. Na ndio maana hata leo hii hata akijitetea vipi hawezi akatoka katika huo mtego. Hawezi akatoka katika huu mtego. Mimi nakwambia ndugu mwandishi.
Kwa Baba Levo anatumwa.
Na Baba Levo ukumbuke mimi zamani sana, kama miezi 4 nyuma nishai kumuona nikamwambia Baba Levo, hichi unachokifanya, unaona sifa watu wanakushekea, unaona sifa kwamba labda mtandaoni watu wanakufuatilia, unapata comment, unapata like, lakini hichi unachokifanya cha kuchonganisha wasanii na bosi wao wa zamani, unachokifanya ipo siku utaona madhara yake. Ndo haya sasa. Madhara yake ndo haya. Ana nini cha kuambia Watanzania? Atawaambia nini Watanzania waelewe? Atatuambia nini? Yaani atatueleza vipi? Unajua siku zote unapomfanyia binadamu mwenzako ubaya, malipo hapa hapa duniani. Na hii itakuja kuitafuna dhambi WCB yote, mimi nakwambia. Yeah. Dhambi hii itakuja kuitafuna WCB yote, kuanzia sijui huyo chawa kunguni mpaka bosi wao.
Lukamba anakuambia kila siku mimi nazungumza kwamba hawa ni wachafuzi sio wasafi. Anakuambia kwamba kuna siku kila kitu kitajulikana.
Na narudia tena, siku zote unapomfanyia ubaya mwenzako, ipo siku ubaya utakurudia. Imagine, fikiria, kila mtu anayetoka WCB lazima aseme madhaifu ya pale. Kila mtu anaongelea vibaya, kila mtu. Na wakumbuka wale wote wanaotoka pale na wakaja kueleza changamoto za pale, wote wanajua, kwa sababu siri zote za pale wanazijua. Sio wajinga. Aliongea Konde Boy Harmonize, wakamuona labda huyu kwa sababu katoka anatafuta huruma kwa watu, Rich Mavoko maskini ya Mungu, mpaka leo hajulikani yuko wapi. Tumekuja kwa Chui wakasema atapotea na nini, na huyu Baba Levo alitumia nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba Chui apotee, yani apoteane kabisa kwenye ramani ya muziki. Lakini Mungu anawasimamia wasanii, kwa sababu Mungu sio kwako peke yako. Huyo Lukamba naye kaeleza kwake, bwana, kinachoendelea pale mimi si nimeona sio. Imefikia hatua mpaka kuna watu wengine wanachoma magari waliopewa kutoka WCB, wanachoma moto, wengine wanauza kwa sababu ya ghadhabu na maneno za huyu Baba Levo. Hajaanza leo Baba Levo.
Kwa hiyo kwamba labda watu wa Wasafi wameumia kumuona Mbosso anafanya vizuri sasa hivi, nyimbo yake inazidi kuwa namba 1 katika nyimbo ambazo zimetoka mwaka 2025. Nyimbo ya Mbosso ndio nyimbo ambayo kwa muda mfupi, mwezi mmoja, ina viewers zaidi ya milioni 22.
Sana sana, na hasa katika hiyo Power. Sasa nikuelekeze kitu kimoja. Unaona Wasafi walichokifanya baada ya Power imeenda hewani, Power ina viewers vingi katika platform zote inayosikilizwa na kutazamwa. YouTube na milioni 22 na pointi zake. Na pale tunapoongea hiyo maana yake ilikuwa juzi. Leo hii nimeangalia mimi asubuhi na milioni 23 na pointi, na bado inazidi kupanda hewani. Hakuna msanii yoyote Sasa hivi kumfikia Mbosso. Na lengo la Wasafi kwamba unapotoka kwao kwanza udidimie. Yaani ukitoka tu wanaanzisha bifu na wewe. Achilia maneno anayosema kwamba huyu ametoka kilo safi, hajalipa hata mia, ana nidhamu, ana heshima, ni propaganda. Hizo ni propaganda. Na ukitaka kuamini propaganda, baada ya nyimbo ya Power ya Mbosso kwenda hewani, sawa, WCB walichokifanya wao wamekuja kuposti behind the skin, yani kwamba wanamaanisha kwamba ile nyimbo isingependwa na watu, isingekuwa ngoma kali bila Diamond.
Ila Diamond.
Zile ni propaganda, uongo mtupu. Na nakwambia uongo kwa sababu ingekuwa kwamba ile nyimbo ienda hewani, hakuna Wasafi Media, hakuna Wasafi nini yoyote, hata mwenyewe Diamond Platnumz, hata huyo Baba Levo, hakuna mtu yoyote ambaye angekuwa na uwezo wa kuiposti hiyo behind the skin sehemu yoyote kwamba watu waone kwamba ilikuwa vipi. Wangekaa kimya, ila wameona kwamba huo dogo anaenda kutoboa kimataifa, ndio wanaamua hao kwamba jione na wao walisaidia.
Kwa hiyo wivu.
Wivu mkubwa sana, tena wivu ni wa 99.9.9%. Huu ni wivu, huu ni wivu, na hawapendi kuona wasanii wanaotoka WCB wanapata mafanikio wanapokuja kujitegemea wao kama wao.
Hawataki kuona wasanii wanaotoka WCB wanaenda kupata mafanikio na kujitegemea wao kama wao. Maneno ya Konde Boy. Brother, shukran.
Asante sana.